Babake Ally Kamwe, mzee Kamwe, mambo vipi mzee wangu?
Safi kabisa, habari yako?
Kwanza mimi nikwambie heshima yako bana.
Marhaba, ujambo?
Sijambo kabisa.
Kwema.
Kwema, mnaendeleaje? Na naona umesafiri na timu kama kawaida yako. Yaani wewe unatoka Dar es Salaam, unafuata timu Tabora, unaenda sijui Manyara, kila sehemu. Hebu tuambie kwanza namna ambavyo huwa unafurahia tu safari ukiwa unasafiri na Simba.
Kwanza kabisa heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya ni nzuri.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Basi nashukuru. Mimi bwana ni mfia Simba. Simba ilipo na mimi nipo. Sababu
Ndio. Umetoka?
nimetoka Bukoba nikaingia Singida, leo niko Tabora, kesho kutwa tutakuwa Manyara. Hiyo ndio imebakia starehe yangu iliyobakia kwenye maisha yangu sasa hivi.
Ni starehe yako iliyobakia kwenye maisha yako ya mpira. Sasa hivi unakimbilia miaka mingapi?
Sasa hivi nakimbilia miaka 60.
Unakimbilia miaka 60.
Yeah.
Hebu tuambie, Simba ya misimu mitatu na Simba msimu huu, unaionaje Simba hii?
Kwanza kabisa uelewe kitu kimoja kabla ya kujibu swali lako. Sisi tunajenga timu. Bado hatujawa na timu. Kwa hiyo timu yetu huwezi kuifananisha na timu ya mwaka juzi, huwezi kuifananisha na timu ya mwaka jana na timu ya msimu uliopita. Sasa hivi tunajenga timu. Kwa hiyo mafanikio ya timu hii, naomba hili swali ni kujibu kwa ufasaha baada ya kumaliza hii ligi. Sababu sasa hivi japo tunashinda, tunafanya vizuri, lakini kocha wetu hajatoa amri ya kusema kwamba ameshapata timu. Bado anadai kwamba timu iko katika asilimia 40. Sasa sijui ikifika asilimia 100 itakuwaje.
Ndio kwanza asilimia 40, bado 60 zingine na bado mnajenga timu. Ina maana katika swala la ubingwa wenyewe bado hamjajiweka?
Mwaka huu tukipata ubingwa itakuwa ni bonus. Sisi ubingwa ni bonus. Sababu kama mtu anajenga timu, utegemee kubeba vitu vingi kwa wakati mmoja. Lazima ushike kimoja unachokishika, alafu vingine viwe bonus. Kwa hiyo ubingwa ukija, tutakuwa tayari kuupokea, na hata ubingwa usipokuja tutajiachia kwa furaha, maana bado tunajenga timu.
Bado mnajenga timu.
Bado tunajenga timu.
Sawa, mnacheza leo dhidi ya Tabora masaa machache yajayo. Tabora wamekuwa wakiahidiwa mara kwa mara na wamekuwa wakiahidiwa mzigo, lakini pia sio tu Tabora, timu nyingi ambazo Simba mnakutana nazo. Dodoma Jiji waliahidiwa na timu zingine nyingi tu wanaahidiwa kiwango cha pesa. Tabora wamefika hadi milioni 100. Muda mfupi kutoka sasa ndio kupost kwenye page yangu ya Instagram, wamefikisha milioni 100 wakishirikiana na wadau kuweza kuhakikisha wanaifunga leo Simba. Unadhani Tabora kuahidiwa inaweza ikawa kigezo cha kuwafunga Simba? Na nyie huwa mnatumia vipi kama chachu kuweza kupata matokeo?
Kwanza kabisa Tabora wanajidanganya. Na wanachosema wanajidanganya ni kwamba wasitegemee walivyompigwa, walivyompata Azamu, wakampata na Yanga, ndio watampata Simba. Wao wakusanyiwe hizo hela, lakini watazisikia kwenye macho. Sisi tulichokifuata Tabora ni pointi 3, lakini bado nasisitiza mpira unadunda. Sitembei na matokeo, sitembei na tokeo moja. Mimi natembeaga na matokeo matatu. Lakini tokeo la ushindi ni asilimia 75, tokeo la draw ni asilimia 50, na tokeo la kufungwa ni asilimia 25. Kwa maana hiyo mimi nahitaji na imani Tabora bado wanajidanganya kwa hilo.
Wanajidanganya kwa hilo. Kipi ambacho kwa sasa hivi Simba mnajivunia? Kwa sababu kipindi cha nyuma tukisikia timu fulani imeahidiwa pesa, wana Simba wengi wamekuwa wakija juu kwamba kwa nini Simba inakutana na timu fulani inakutana na ugumu, kwa nini Simba vile na vile, lakini awamu hii nyinyi wala hamjali na mna asilimia 100 za kushinda ugenini. Mpaka sasa mechi ambazo mmecheza ugenini hamjapoteza mchezo wote.
Jambo la kwanza, miaka mitatu iliyopita tulikubali kuingia kwenye mitego ya kutegwa na wapinzani wetu. Mwaka huu tumegoma kutegwa. Wanatumia kila njia kututoa kwenye reli. Sisi tumeamua kukaa kwenye reli moja. Na kitu ambacho kinatufanya tunafanikiwa, sisi tumekaa kwenye kujenga timu. Kwa hiyo kitendo cha kujenga timu kimetufanya wapenzi wote tumerelax. Hatuna upinzani. Kwa maana hiyo, ushindi naiamini timu yangu kwa kupitia kocha wangu. Kocha wangu ana mbinu kutokana na mechi jinsi ilivyo. Yuko ile anayefungua jedwali lake la kuiangalia timu pinzani, yule kijana atakayemfikisha kocha wetu kwenye nchi ya ahadi. Lakini Tabora leo ama zao ama zetu. Lakini pointi 3 siwezi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa zaidi ya kilomita 900 afu nirudi mikono mitupu. Ni kitu hakiwezekani.
Ni kitu ambacho haiwezekani.
Yaani wenzetu jana wamepata penalty, hawajasema mbili.
Na wamekosa. Sisi leo hata kwa goli la mkono lazima tuondoke na pointi 3 hapa.
Hata kwa goli lazima.
Hata kwa goli la mkono tuondoke na pointi 3.
Sawa, umetoka kuwazungumzia wenzenu na jana wameshinda goli 4 na wamepata penalti. Wamekuwa wakiwazungumzia Simba vibaya kwamba Simba imekuwa ni timu ambayo inabebwa sana, kwamba imekuwa ikipata penalti nyingi sana, lakini upande wao wao hawazungumzi hilo. Jana wamepata penalti mbili, moja wamekosa, nyingine wamefunga, Pacome alifunga. Unadhani kwa nini wanapenda zaidi kujifananisha? Nyie mkipata penalti na wao wanataka wapate.
Kwanza kabisa modo wa wapinzani wetu ni Simba yenyewe. Wao bila sisi wao hawapo. Wachezaji wote unaoona waliokwenda kule kwao wametoka kwetu. Hiyo ni moja. Alafu mbili, pale pamekuwa na viongozi wa mpira, alafu kumekuwa na washamba wa mpira. Kuna watu wanadai wamesomea mpira, wamesomea ukocha, wanajua maana ukocha, lakini wanashindwa kuelewa,
Endelea.
wanashindwa kuelewa kwamba nini maana ya penalty. Kwamba penalty iko ndani ya dakika 90.
Ndio.
Timu inapata penalty, anatokea mtu analalamika eti timu imepewa penalty 9. Kwa nini timu ina penalty 9? Lakini wanapata penalty. Na ni huyo anayeongea ile neno ni kocha aliyesomea ukocha na anajua maana ya sheria za mpira.
Ndio.
Lakini nashangaa ila anachosema upande wa pili kumejaa watu waliotawaliwa na ushamba.
Waliotawaliwa na nini mzee Kamwe?
Waliotawaliwa na ushamba wa michezo.
Ndio.
Ni watu ambao hawapendi wenzao wapate. Wanataka wapate wao, wakipata wao sawa, wakipata wengine kwao sio sawa. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee, watateseka sana mwaka huu.
Wanateseka sana mwaka huu.
Watateseka sana mwaka huu.
Kocha wao walisema kwamba ligi haina intensity, timu wanazokutana nazo ni dhaifu. Jana wamecheza na Kagera wakashinda goli 4. Ni kweli ligi haina intensity ama wachezaji timu wanazokutana nazo ni dhaifu?
Mimi ninachosema ni kimoja. Wakitaka wajue kwamba ligi ina intensity ama haina, waondoe udhamini wa zile timu 8 zinazowapatia pointi 30 na ngapi vile? 8 mara 3, pointi 24.
Na 24.
Wakiondoa ule uswahili walioupeleka kule, sawa. Na nakumbuka tufunga goli 5 wakasema wameweza.
Ndio.
Waondoe na ule ujanja ujanja wanaofanya ili waendelee kupata magoli, ndio watajua kwamba timu ina intensity, sijui intensity ama haina.
Umesemaje intensity mzee wangu?
Sijui ni intensity. Hey, nimekuwa kama maboko.
Bana anasema kwamba ili Yanga Afrika waseme ligi haina intensity, waondoe udhamini wa GSM kwenye zile timu 8 ambazo wamedhamini kwa sasa. Ili wakishaondoa hiyo watajua ligi ni ngumu, timu ni ngumu ama timu inakuwaje. Kwani wewe unadhani wanawalegezea wakutana nazo?
Mimi hichi kitu naulizwaga na najibu kila siku. Sisi wa Tanzania tuna tabia kulipa fadhila. Mtanzania ukimpa hata buku sasa hivi atakuonyesha hapo pana shimo ruka. Lakini usipompa buku, hata kama kuna shimo atakuacha utumbukie ukavunjike mguu. Kwa hiyo kila alichokifanya wamekifanya wakiwa na sababu maalumu. Wanalipa fadhila. Huwezi kutoa milioni yako 200 300 ukampa mtu alafu asilipe fadhila. Zile ni fadhila anazipata, lakini hawajagundua mbele ya nyuma ya kioo. Wanaona mbele ya kioo. Nyuma ya kioo ndio ile wameshindwa kufuzu. Wameshindwa kufuzu kwa nini? Wamekwenda mahali ambapo hawapishwi. Wanaambiwa tucheze mpira.
Ndio.
Huko wanapoambiwa chezeni mpira wanafurahi. Wakifika kule kwamba tucheze mpira wanakwama. Matokeo yake ndo kama tumeyaona, wamemaliza kalkuleta mjini kwa kupiga mahesabu na bado kalkuleta hazikufaa.
Simba amekuwa na faida gani kwa hizi timu ambazo zinawekewa pesa, bonus na zinafanyiwa ugumu kweli kweli kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Simba amefuzu hatua ya robo finali?
Natumaini unaona imesaidia. Kwanza tulikuwa tunaongoza ligi mpaka jana, na isitoshe tuko kwenye robo finali ya michezo ya kafu. Hiyo ni faida moja, sababu tunakwenda kucheza na timu ambazo zinatupania. Zikitupania sisi tutajipanga kwa ajili ya kucheza nao mpira. Angalia sana mechi zote za Simba zinakuwa ni bora kuliko mechi za wapinzani wetu. Hii ni kitu ambacho inatusaidia leo, lakini wao hasara yao wataiona kesho. Wewe subiri, mwaka huu wametolewa kwenye makundi.
Yes.
Mwakani tena wakitolewa kwenye makundi panachimbika pale.
Panachimbikaje?
Patachimbika.
Watagawana majengo
Watashikana uchawi wenyewe.
wao wenyewe,
Na ndio kila mtu atasema iko siku tajiri atatoka pale, utasikia nimetumia milioni mia ngapi mimi kuhakikisha mnashinda. Mmefanya nini? Kazi itaanza pale.
wataanzia hapo.
Hapo hapo ndipo mahali panakuwa na shughuli.
Unapewa makocha wako wote, alafu unaye Fadlu Davids.
Fadlu Davids unaweza ukamzungumzia vipi? Ni kocha ambaye yeye akikaa kwenye vyombo vya habari hawezi kudharau timu pinzani, lakini namna ambavyo anaongea sana kiufundi. Ni kocha wa namna gani Fadlu Davids, na Simba mnajivunia vipi kuwa naye?
Kwanza kabisa ni kocha ambaye ni mstaarabu. Pili ni kocha ambaye anapenda kuishi na watu, anawafahamu wachezaji wake vizuri, anajua falsafa ya Kiafrika, na ni kocha mwenye mbinu za kila design anazojua yeye. Alafu yule kocha ni mtu ambaye anafahamu mambo ya wanaume. Mimi nataka kuambia kitu bwana mtangazaji.
Ndio.
Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Mimi siwezi kutoa kauli kusema nakupiga vibao.
Ndio.
Wala huwezi kutoa kauli kusema utanipiga vibao. Jibu lake linakuja nini? Kwamba nini? Tutapigana vibao. Atakayeshindwa ndio atakayeshinda ndio mshindi. Lakini mimi kila nakotoka nakwambia mwandishi, friji bovu nakupiga vibao. Wewe umesimama tu. Umesimama tu nikupiga vibao. Sasa lazima umuheshimu mwanaume mwenzako mnaopanda naye ulingoni. Sasa wenzetu wameondoa ile heshima kwa wanaume wenzao. Wamejiona kwamba wao ndio wanaume. Lakini Fadlu Davids ameweka heshima kwa wanaume wenzake wote anaopambana nao. Ndio maana unakuta akishashinda yeye ni wa kwanza kwenda kumuomba kocha mwenzake samahani na kumpa pole na maisha yanasonga. Mimi nimempenda yule bwana, ameendana na falsafa ya Kitanzania inavyohitajika.
Ndio. Kabisa. Kwa hiyo ubingwa ni bonus.
Ubingwa ni bonus.
Ila mnautaka.
Ndio maana tuko kwenye ligi. Ndio maana tuko kwenye ligi tunautaka, lakini ubingwa
Msipoupata mtamlaumu Davids.
hakuna kumlaumu. Sisi tuko kwa ajili ya kujenga timu.
Ndio.
Naomba unielewe, narudia tena.
Nakuelewa.
Sisi tunajenga timu. Hata Yanga wakitoka nyuma wakichukua ubingwa achukue, Azam achukue, Tabora achukue. Sisi tukiukosa kwetu sio issue. Lakini tukiupata kwetu ni issue. Yaani mwaka huu Simba kukosa ubingwa sio story. Lakini Simba kupata ubingwa ndio itakuwa story.
Simba akipata ubingwa?
Ndio itakuwa story.
Sawa. Tabora mna wanakula ngapi babangu?
Mpira unadunda, lakini naomba Mungu tuanzie moja kwenda mbele.
Kuanzia moja kwenda mbele.
Kwenda mbele. Sababu sio wadogo, tusiwadharau, sio wadogo. Kila mtu anatamba kivyake, lakini mpira mechi ni ngumu. Hii mechi ni ngumu. Lakini moja kwenda mbele ni lazima. Hamna jinsi.
Bana, mimi nikushukuru sana, na ukitoka hapo unaenda wapi bana?
Muda sio mrefu naingia uwanjani.
Ukishaingia uwanjani mechi kisha hii mnaelekea mechi Manyara.
Manyara ni kesho lakini.
Na Manyara utaenda pia.
Na nimeshalipa kila, yani mpaka loji kule nimeshalipia tayari.
Bana mzee Kamwe nimeambiwa unalipiwa bwana, unalipiwa.
Sijawahi kulipiwa. Natumia hela yangu. Sijawahi kula hela ya mtu. Sio hela ya mtu yoyote, yoyote hata mnamuona kwamba ni maarufu ambao mnaona kwamba mimi nafaidi kwa ajili yake, sijawahi kufaidi cha kwake kwenye masuala ya michezo. Mimi natumia hela yangu.
Hela yako unayo.
Sina hela lakini inanitosha nilionayo.
Inakutosha ulionayo.
Ilinitosha nilionayo.
Lakini si ukisema kila utumie hela ya mtu yoyote, ina maana unaondoa hadi familia yako. Utumie hela familia yako, unatumia hela yako.
Sijafikia wakati wa kutumia hela familia yangu, maana bado najua wenyewe wanahitaji kunitegemea mimi.
Na wao wanajenga timu na wao.
Wao hawajengi timu. Wao timu yao iko imara. Timu yao iko imara.
Anasema wanajenga timu ya kifamilia kwa maana wanajenga uchumi.
Wao nimewaacha wajijenge kwanza. Unajua mimi sasa hivi sina miaka 10 ya mapambano.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya miaka 10 ijayo Mungu akinipa uhai wa miaka 10 ijayo nitahitaji msaada. Hapo sasa atakaye niambia kwamba sina, nitamuuliza nyuma ulinifanyia nini mpaka leo useme una? Nilikuacha ujijenge ili unisaidie. Unasemaje sasa hivi una? Basi nitajua ni mkorofi. Lakini kwa sasa hivi natumia hela yangu, nalala kwa hela yangu, nasafiri kwa hela yangu, nakula kwa hela yangu, situmii hata kibali cha mtu yote cha kuingia mpirani. Nalipa hela yangu tena nalipa VIP, nakaa kwa heshima, nasafiri na wanasimba wenzangu, naishi na wanasimba wenzangu bila kujiona kwamba mimi ni nani. Mimi ni mtu wa kawaida kabisa na naishi maisha yangu ya kawaida.
Bana mzee anaitwa Mzee Kamwe, mimi nakukubali sana. Mimi ni shabiki yako bwana.
Nashukuru sana kwa hilo.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Yes.
Karibu ofisini kwangu.
Nije?
Karibu ofisini kwangu.
Nakuja pale ofisini kwako bwana.
Uje tufanye mazungumzo vizuri ofisini kwangu.
Tuje tuongee vitu vya maana.
Vya maana na vyenye hela zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Bana nimealikwa ofisini kwake ni Temeke. Ukifika Temeke mtaa wa Mzee Kamwe.
Kamwe, mtaa wa Kamwe.
Mtaa wa Kamwe ndiko ambako anapatikana baba yake Kamwe. Ni mfanyabiashara huyu. Bana unadili na nini?
Mimi nashughulika na mambo ya engineering na kampuni ya mambo ya uchongaji wa vyuma.
Masuala nini?
Uchongaji wa spare za mitambo na magari.
Kwa hiyo unasafirisha ama ni hapa?
Natengeneza za wateja na yani natengeneza spare zilizoharibika nazirepea na natengeneza mpya kwa ajili ya kufunga kwenye magari na mashine.
Na sasa hivi na branchi nyingine Kahama, nategemea kufungua tarehe 1 mwezi wa 3 kwa shughuli hiyo hiyo.
Oh, hapa sasa hivi umeshaajiri vijana wanaendelea na kazi huko zako na kula maisha huko.
Ofisi yangu ina vijana 16.
Umeajiri 16.
16. Kwa hiyo sasa hivi hata nikitembea nakula pensheni. Kwenye ufundi ni miaka 40, ni miaka 42, 43 sasa.
Miaka?
Na miaka 42 kwenye ufundi. Kwa hiyo sio kipindi tena cha kupiga chuma. Ni kipindi cha kupumzika, kuachia vijana wafanye kazi.
Bana, asante sana.
Asante.
Bana, mimi mzee wa Friji Bovu niko hapa Tabora na nimekuambia sako kwa bako utakuwa ukipata matukio yote yanayoendelea hapa Tabora kabla ya mechi na baada ya mechi ya Simba Sports Club. Lakini pia nitasafiri hadi Manyara pale kwa Raha Stadium, Simba dhidi ya kosi ya timu ya Fountain Gate. Kwa hiyo nimesema awamu hii sijifungii ndani, nitakuwa huku mtaani kama ambavyo unaniona kwa sasa. Bana. Umeshuti vizuri au mkono umechoka bana?